Has no money. Like tomorrow we have meetings. Hapa Kanyuambora, a public meeting. Karish will give no money because he doesn't have. People should come to listen to him. Tukimaliza, Ruku wakuja walipe hiyo watu waende nyumbani. That's what they did last Sunday. No, they pay for us because they have the money. This is government money. Tugawane hii kazi. Sisi tuongee na watu na wao watulipie watu. It's fair game. No, these are public funds, si pesa yao. Hakuna mtu nasikia uchungu akipeana hiyo pesa. Tukitoka hapo tuende Ishiara. Tuzungumze na watu 5,000, 6,000. Ruku na watu yake wakuja walipe hiyo watu waende nyumbani. Our last meeting is in Chicago, the mother of all rallies. We expect Ruku tukimaliza akuja atulipie hiyo watu waende nyumbani. So hii pesa kwa sababu ni pesa ya umma, watu wakule, there is no problem. But once wamekula, wasiuze mtoto wao. Karish ni mtoto wa Mbeere. They cannot auction their son for money. It will be very sad if the people of Mbeere auctioned their son for money. And especially our young people. I want to address our young people because they are the ones who are watching this program. The Gen Zs are the new kid on the block. They are the pillar of the transformation of this country. They are the ones who opposed the finance bill. They are the ones who oppressed abduction and extrajudicial killing. They are the ones who are vowed to make Ruto a one term. One of the ways to make Ruto a one term is first to defeat him in Mbeere. It will be very sad if our Gen Zs and millennials who have been saying they want Ruto to be one term, then wapewe pesa kidogo na Soprano 500, waende wachague mtu ya Ruto. They will betray the Gen Z cause, they will betray the millennial cause, and they will betray all of us. I am waiting to see how the Gen Zs, how the millennials will behave. I will be very saddened, extremely saddened, if our young people are given money and they forget that they are the ones who started telling us to help them make Kasongo a one term. They cannot abandon their own cause. The Gen Zs in Mbeere North, you have a responsibility to your fellow Gen Zs and millennials in the rest of the country to show that it is possible to make Ruto one term. So I'm calling upon our young people to turn up in large numbers. And I want to caution them. I've just been told that they are buying IDs for young people so that they don't go and vote. It is very sad if you sell your ID for 5,000, 2,000, and then you deny yourself a right to choose your representative who will determine your future and how this Mbeere North will be. So let me appeal to the people of Mbeere North. Please don't sell your IDs. See, once you sell your ID, you will not be able to vote. And that is what they are doing in our strongholds, like Muminji, where Karish is enjoying almost 100% voter affirmation. They are buying IDs. Here in Evurore, they are buying IDs. So let me appeal to our young people, the elderly, the women, the men, please don't sell your birthright. A vote is as important as your life because it determines how you live. So wacha nichukue nafasi niambie nyinyi msiuse kitambulisho yenu.
Hiyo. Okay, sasa mheshimiwa, kwanza nashukuru sana kwa sababu hii by election imekuja. Nasemekanaga kila kitu kinakuja kupatikane faida yake ama hasara yake. Hii by election imefanya vizuri kwa sababu hata imefanya ikakuleta hapa ukapata shida ambazo tunapitia. Nimefurahi sana kukuona ukitembea ukiangalia muguka ambayo hiyo ndio tunatumia hapa kama green gold kwetu.
Yes.
So kwa sababu vile tuna kusupport as in hii election by election, vile tuna push to Mheshimiwa Karish apite, inaonekana pia tuna nafasi mzuri sana. Hivyo ndio pia wewe ukisimama kuwa rais tutakuunga mkono na upite na kura ambazo zitashangaza Kenya mzima.
Ndio.
Sasa nafikiria umetembea hapa vijijini ukaona kuna shida ambazo zinatusumbua sana kama stima zijatembea, stima ziko kwa wingi. Kuna mahali barabara si mzuri. Vijana wengi ukiangalia zile kazi tunafanya hapa ni kama za bodaboda, so tunasumbuliwa na barabara. So nina imani kana kwamba kwa sababu God willing utakuwa rais wa hii Kenya. Nina imani umeangalia hizo mambo na utakuja kututatulia.
Kabisa.
Yeah.
Mimi niko na imani ya kwamba Mungu akinijalia nitasimama kiti cha urais Wakenya wataniunga mkono. Na hasa vile nimeona hapa Mbeere North, hao wote ni watu yangu, watanipigia kura. Nimepata nafasi nzuri sana kuelewa Mbeere. Shida ya kwanza ni mambo ya stima. Ile boma zote nimeingia kuna iko na stima. Hii milioni 600 Kasongo amemwaga hapa, tumefanya hesabu, ilitosha kuwekea kila Mbeere stima, kila mtu akuwe na stima yake, kuliko kutumia pesa hapa kuhonga watu. Nasikia shida iko kubwa ya barabara. Hizo barabara ya Gikuyari kwenda mpaka Ishara, Kasongo alipromise watu ya Mbeere, hakuna kitu naendelea. Hizi barabara ni mbaya. Sasa nimesikia akina Ruku akisema msipochagua mtu ya serikali hakuna development. Ruku amekuwa kwa serikali mwaka 3. Kwa nini hii kazi haijafanywa? Hiyo ni uongo. Kwa sababu si alikuwa hapo. Kwa nini haikufanywa? Kwa nini sasa itafanywa saa hii? Unasikia mambo ya maji. Hii water project ya irrigation ya Kanyambora ilianzishwa na Sicily Kariuki. Ruto akakuja akaanzisha tukiwa naye hapa kama rais. Na ni ukora mtupu kwa sababu mifereji imewekwa lakini hakuna intake. Njia ya kujenga maji, unaanza na intake, unateremsha mifereji. Sasa hii ni mifereji inaanza ikielekea kwa intake. Ni ukora tupu. Unasikia? Mambo ya maji ya kukunywa. Ile kazi iko hapa ni ile Kivuti alijaribu akiwa mjumbe. Ile stima iko ni ile JB alijaribu akiwa mbunge. Mambo ya maji ya kukunywa na ya kulima. William Ruto alisema within 6 months akichaguliwa rais atajenga damu ya Kamumu. Haijaanza mpaka saa hii. Haiko kwa budget. Ni ukora. Ati ya kwamba mkichagua huyu mtu ya UD ati hiyo damu itajengwa. Hiyo yote ni uongo. Kwa sababu ile maneno yote rais amesema Kenya, kila mtu anajua ni uongo. Umesikia juzi anasema ati atafanya Kenya ikuwe ati kama Singapore. Sasa Wakenya wanacheka. Hii mtu within 3 years ameharibu Kenya, imeisha. Amekuja alikuta masomo tuliletewa na Mwai Kibaki, ameharibu. Januari hii watoto ya secondary wataanza kulipa school fees. Secondary school education ililetwa na Uhuru Kenyatta, ameharibu. Primary education tuliletewa na mzee wetu Mwai Kibaki. Hiyo pesa hakuna ya capitation. Hiyo pesa ndiyo anapatia Kindiki kuzunguka kuhonga watu. Mambo ya Linda Mama ililetwa na Uhuru Kenyatta. Akina mama hapa wakienda kujisaidia wapate mtoto hawapati usaidizi. Biashara ameharibu, mambo ya muguka ameharibu, mambo ya miraa ameharibu, mambo ya maembe ameharibu. Within 3 years ameharibu Kenya. Sasa naambia Wakenya ati apewe nafasi, ati atafanya Kenya ikuwe kama Singapore. Huyu Ruto mkimpatia nafasi nyingine, hii Kenya itakuwa kama Somalia. Labda hii S aliona kama ni Singapore lakini ni Somalia. Unasikia? Sasa hii uongo yote iko hapa na Kindiki kwake, huyu Soprano kwake hakuna barabara. Uliona madarasa kwake ni aibu, hajafanya huko kwake. Lazima uende na helicopter, huwezi fika kwake, hakuna barabara. Na amekuwa senator mwaka 10, amekuwa waziri mwaka 2, amekuwa deputy president ya kuwekelewa kwa sababu hakuna mtu alimpigia kura mwaka moja, 13 years hakuna kitu amefanya. Ati anakuja kuambia Wabere atawaletea development. Wabere hapana, watu wajinga. Mambo ya Ruto na serikali ni uongo mtupu. Ile development itapatikana Mbeere, itapatikana kukipatikana mjumbe wa opposition. Huyu Gitonga Mukunji, mjumbe wa Manyatta, peke yake ndio anapinga William Ruto. Kwake barabara inaendelea. Hiyo ndio dawa ya William Ruto. Anafanya kazi pahali anapingwa. Ukienda Nyanza pahali alikuwa anapingwa na hakupigiwa kura, barabara za lami zinaendelea, stima inaendelea, maji inaendelea. Dawa ya hii Kasongo ni kupingwa. Ukimpinga analeta maendeleo. Sasa mimi naomba watu ya Mbeere, when there was a problem in this county ya abduction, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Finance bill, Gitonga Mukunji ndiye aliongea peke yake. Mambo ya Muguka ilipopangiwa na mtu anaitwa Owen Baya na ni mtu ya Kasongo, atiambie watu ya pwani wabane Muguka isiende coast, Mukunji ndiye alipinga, ndio hiyo maneno ikakuwa cancelled. Sasa wale wengine wote, Karinda, Mundigi, Engineer Muriuki, Double N, Karemba walinunuliwa na Kasongo. Ilibaki Mukunji peke yake. Anang'ang'ana na kaunti nzima. Mimi naomba watu ya Mbeere North watupatie mwingine moja wasaidiane na Mukunji. Ndio Karisa ng'ang'ane hapa Mbeere South na Mbeere North kutetea wananchi, kusukuma maendeleo yao. Naye Mukunji ang'ang'ane pande ile ingine. Lakini nikwambie, mkichagua mtu ya UDA, huyu atakuwa ni mtu ya yes ya Ruto. Akiambiwa SHA inafanya kazi, yes sir. Akiambiwa watoto wapigwe risasi mguu, yes sir. Akiambiwa hii, yes sir.
Sasa lazima watu ya Mbeere North wachague MP wao. Leo huyu Muriuki Njagagua pale walikuwa wameita walimu pale St. Peter's. Hata saa hii wako hapo wanangojea pesa. Wanapiga kelele hapo. Walikuwa wameambiwa watapewa ngiri 10, ile walipewa huko State House, wamepewa kila mtu 3,000. Wakauliza ile walimu Ruto aliita State House aliwapatia 10,000. Kwani sisi wa Mbeere mmetushukisha bei, mnatupatia 3,000, tuongezwe 7,000. Unasikia? Hawa walimu, na mimi nataka kuomba walimu wa Mbeere. Tutashangaa sana kama mmehongwa na Kasongo na 3,000. Mwende ati mtafutie mtu yake kura, na nyinyi amekata nyinyi pesa ya SHA na hakuna SHA, amekata nyinyi pesa ya housing, hakuna kazi nafanya, CBA yanyu haijafanyika, CBA yenu haijafanyika, pesa ya capitation kwa shule hakuna. Itakuwa ni aibu ati walimu wa Mbeere wale ambayo wameumizwa na hii serikali ya Kasongo, their payslips have been raided, ati wamepewa 3,000. Just how cheap do they think our teachers are? Our teachers are professionals. Most of them ni watu wako na degree, wako na diploma. Ati wanaitwa pale wanapewa kila mtu shilingi 3,000. Sasa huyu Muriuki Njagagua anasema ati huyu Muthende ni government project. True. That is not a representative of the people of Mbeere. People of Mbeere want their own representative. Lazima wachague kiongozi ambaye atafanyia Mbeere kazi. Hawezi chagua mtu ya serikali akuwe mwakilishi wao, kwa sababu serikali kazi yake saa hii ni kufinya watu. So itakuwa ni mambo ambayo haifai. Serikali na kufinya, unaambiwa hii mtu ni project ya serikali, chagua ile mtu ya serikali ambayo inafinya wewe. Lazima uchague yule atakinga wewe usifinywe na serikali. Na yule mtu atakinga wewe usifinywe na serikali ni huyu Karish, kwa sababu ako na upinzani, na upinzani kazi yake ni kupinga. Nikuulize leo, mimi kama singetolewa kwa ofisi, kama ningekuwa niko na Kasongo, mzee Raila amepumzika, ambaye alikuwa anasaidia kupinga pinga, nani angekuwa akipinga ile maneno iko Kenya? Si tungekaliwa vibaya sana. We need strong opposition for good governance. We are asking the people of Mbeere North watusaidie pia sisi kwa upinzani, watafute candidate ambaye atatusaidia kutetea watu ya Mbeere North. In any case, huyu Karish is not a newcomer. Nimeangalia CV yake, ako na diploma in community development, ako na degree in community development. He is proven and tested. Alichaguliwa mwaka ya 2013 Muminji. When he came in, there were no roads. He opened up more than 50 kilometers of roads in Muminji. Mambo ya maji ameweka kwa tap na kule hakuna ameweka kwa water kiosk. Mambo ya bursary amegawa vizuri. When alimaliza tamu ya kwanza, watu wa Muminji wakasema huyu MCA ametosha, wakamrudisha tena. Akafanya another 5 years, wakamrudisha tena. So huyu ni kiongozi ambaye he is tested, he has worked and people have seen his work. How do you leave somebody who is tested uchague mtu hujui, ajulikani, kazi yake haijaonekana? Hakuna mtu anaweza sema alikuwa chairman wa kanisa fulani, alikuwa chairman wa shule fulani, alikuwa area assistant chief, alikuwa area manager, alikuwa MCA. Uongozi wake ni gani? How can the people of Mbeere North experiment on leadership? Ati mnataka mlete mtu mumjaribu? You don't know him, hamujaona kazi yake. You bring him to try him, ati kazi yake ya kwanza ya raia ati ni hii. Itakuwa ni makosa watu ya Mbeere North to experiment on leadership when there are so many problems in Mbeere zile nimeona. So mimi nauliza wakaaji wa Mbeere North kwa heshima, kwa kunyenyekea, mimi siwalazimishi. I am just saying as a leader from this region, in my view, this constituency will benefit greatly from the leadership of Newton Karish.
Mheshimiwa, tukikaa hapo bado kwa masuala ya maendeleo, na wale wako TikTok nafikiria bado mna tap tap hapa TikTok, kuna kuanga na kutap tap the screen man, ligi tap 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 namna hiyo, wana tap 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 tap, tuko na ligi hapo kwa maendeleo. Tukiangalia vile wanasema nyinyi hakuna ajenda mnauza, ni kutusiana, kutusi serikali, kutusi viongozi. Najua umekaa siku kadhaa na Karish umemsikiza, mko na ajenda ya watu wa mbele ama ni vile tu wanasema ni
Sisi hakuna mtu tunatusi. Tukisema Ruto aliambia askari wapige watu mguu, hiyo ni matusi. Si alifanya? Tukisema ni mwizi, wamepora mali ya Kenya, wameleta hapa kuhonga watu ya Mbeere, hiyo hapana matusi. Tukisema huyu Soprano hakuchaguliwa na mtu yeyote, ni deputy president ya Badia, hakuna mtu tumetusi. Sisi tunaongea ukweli. Iko tofauti ya matusi na ukweli. Najua hii watu hawataki ukweli. Sasa hawa watuambie They don't tell us what they shall do. They have been in government for 3 years. Waseme wamefanya nini? Sisi tunauliza hawa. Don't tell us what you'll do. Tell us what you have done. You have done nothing. So don't cheat the people of Mbeere ati kuna kitu utafanya. Utafanya nini? Iko vikiki imemwagwa hapa ya stima, vile ilimwagwa Kipipiri. Hakuna stima imewekwa. Na inawekwa, imeletwa kwa sababu ya siasa. Mbeere North and Mbeere South are one people. They are twins. The people of Mbeere South and North are twins. And you know, ukiwa na mapasha, ukipatia mtoto mmoja mkate lazima upatie yule mwingine. Why are they not giving hizo vikingi kwa watu ya Mbeere South? Kama si kudanganya watu ya Mbeere North ndio wapige kura. Hii ni ile kuku ina tupiwa mahindi ndio ishikwe. If they were genuine about the development of this area, they would be having similar programs in Mbeere South, because Mbeere South and Mbeere North are twins. And you know the rule about twins, you can never separate them. When you give one, you must give the other. But hii inapeanwa hapa North na ni ya ukora, ni ya uongo. And nothing will happen. If Ruto alisema ataweka watu pesa kwa mfuko, instead ya kuweka akawatoa ile kidogo through taxation. Can you believe him? Can anybody believe anything William Ruto or his people are saying? I mean, watu ya Mbeere wakiamini hiyo uongo, hata sisi tutashangaa, because those are lies. Ati he can make Kenya Singapore. Na anaambia ati wabunge huko wanapiga makofi. Those are lies. Karish anasema akiwa mbunge one, kazi ya mbunge ni mambo tatu: legislation, representation and oversight. Yeye amesema atarepresent watu ya Mbeere sawa sawa, atahakikisha hakuna dhuluma kwa Wambeere, hata kubalia Muguka iingiliwe. Muguka is a lifeline of the people of Mbeere North. That is a very important thing. It's more than anything else, because watu ya Mbeere hatutakiwi tukua tukiwapatia pesa, wanatakiwa Muguka inunuliwe vizuri, kila mtu afanye mambo yake. These are hard working people. If the prices of Muguka are good, watu ya Mbeere watajisimamia. Huyu Karish amesema his track record ya kupeana bursary in Muminji is known. Amesema atapeana bursary na Waragania bila mapendeleo. Hiyo amesema. Amesema atafuatilia mambo ya stima. Pesa ya maendeleo haipeani na president, inakuwa allocated in bunge. Na ikiwa bunge huko mkali ndio utapewa pesa. Ataenda kupigania mambo ya stima in bunge. Hii maneno ya Kamumu Dam ataenda kupiga kelele ndio ijengwe. Ruku akiwa MP haikujengwa because ni mtu ya Yesa, ni flower girl ya Kasongo. So yeye hawezi pigia Kasongo kelele. Yeye ni mtu ya kumuinamia na kumwambia Yesa. So tunataka mtu ya kumkodolea macho na kumwambia wewe Kasongo, uliahidi watu ya Mbeere North utajenga Kamumu, iko wapi? Na itajengwa akipiga kelele. So we need a leader who can face the president and the government head on and demand development for the people of Mbeere, because the people of Mbeere are paying taxes. Na mtu asikuambie ati ya kwamba ati ukifanya ati mtu ya upinzani hakuna maendeleo. Mimi nataka niulize watu ya Mbeere. Hawa walikuwa wanachagua mtu ya KANU, watu ya Moi. Embu hii wakachagua Ndwiga, wakachagua Kathangu, wakachagua nani na upinzani wakati ya Kibaki. Be huko Embu kila pahali iko lami. Because hawa watu ya upinzani wana demand na wanapewa ndio wanyamaze. Hapa pahali mlikuwa mnachagua watu ya KANU hakuna kazi ilifanywa. Why is there no tarmac in Mbeere North and South? Because Moi was like Ruto. Mkichagua watu ya KANU anakupatia pesa ya kukula. Unaenda nyumbani. Hakuna development. Na that's what he is doing here in Embu. Anapatia Karinda milioni 1, aenda kwa kule hii. Haulizi mambo ya Embu. Wewe Mundigi anapewa 300, Mundigi hataki pesa mingi, 300 anapewa. Naambiwa wewe Mundigi kwa sababu hujasoma sana chukua hii 300. Unasikia? Huyu Engineer Muriuki chukua hii, chukua hii. Why is development going on in Manyatta? Because Mukoji hawezi pewa pesa. We want mtu hawezi pewa pesa na Ruto. Na there is no way utachagua mtu ya Ruto and expect any results in Mbeere North. Because wale wako tayari hakuna kazi inaendelea. Lazima tuchague mtu ya kupigana na Ruto ndio maendeleo ipatikane. Na mimi nimekupatia example. Between 1992 to 2002 for 10 years, watu ya Embu, Manyatta and Runyenjes walichagua watu ya upinzani. Na ndio kulipatikana maendeleo kila pahali. Ukienda kila pahali ni lami, maji, maji. Hapa wakachagua watu ya KANU. Hakuna kazi ilifanywa. Because lazima kuwe na mtu ako na ukali na ukakamavu to demand development for his people. Na ile leadership Kasongo amelete ni ile inaitwa praise and worship choir.
Sasa hii praise and worship choir hapa Embu, Kanida ndio naongoza. So do you want to kutafuta huyu Muthende ajoin hiyo choir ya kuibia Kasongo na kumuinamia na kumwambia vile yako mtu mzuri? Or you want somebody ambaye atatetea watu ya Mbeere North? So it's a decision the people of Mbeere North will have to make. Mimi siwezi lazimisha. I have done what I can do to explain to them what I think, what I know, what I see with my experience. The rest watafanya wenyewe.
Before I bring on board my two colleagues, former DP, the same same government you talk ill of is the same same government that you campaigned for. We saw you in economic forums and so many other things, committing, telling people to vote the same same Ruto who you call Kasongo nowadays. The other day I heard you call him Githinji. Kwani hii shinda yote ilitoka wapi na mlikosania wapi tu for the young people who came out and voted for the same?
Hapana, hakuna shida, hakuna shida. Yarĩ ngarĩ ĩhumbĩte rũa rwa mbũri. He conned us, all of us, the church people, all of us, all of you. Tukamchagua tukifikiria ni mtu ya maana. Kufika pale nikakuta ni mtu ambaye hawezi aminika, amepora nchi, ameharibu nchi, na sana sana anachukia sisi watu ya jamii ya Mlima Kenya. Akaanza kuharibu kila kitu. Lakini mimi sana tulikosana hii maneno ya kuua Gen Z. Hiyo tulikosana naye kabisa, hapo ndio tuliwachana naye, hapo ndio tuliwachania. Na saa ile mimi niliona ni mtu mbaya, lazima niambie wafuasi yangu, because nikikosa kuwaambia watani blame. Wewe ulijua hii mtu ni mbaya, mbona hukutuambia? If Uhuru Kenyatta had told us what he knew. Unajua aliongea tu juu juu, hii mtu si mzuri, wachana naye, but he didn't give us details. If he had given us details, we will not be where we are. Again, also the choice he had brought was also not good. Okay? So tulikuwa na twari na mutino, tiari mundu mwega na wa guthura. But if President Uhuru Kenyatta had told us in details who Ruto is, we will not be in this hall. I have to do things differently. I must tell the people of Kenya, and especially watu ya mlima yetu, Ruto ni nani. Ndio ukitaka kwenda kumchagua, usiseme Gachagua hakusema. Si mimi nilikuwa naye nikiwa naibu wake hapo mwaka 2. Mimi namjua. My friend, if the crocodile comes from the river and tells you the hippo is sick, from the huko chini, ikwambie the hippo there is sick, you must believe the crocodile because he was there. Mimi na Muturi na Linturi tulikuwa na hii mtu. When we tell you this man is not good for our mountain and for this country, you must believe us because we know. And how come alikosana na kila mtu ya hii mlima? All the leaders ya hii mlima. We cannot be the problem. Maybe useme Riggy G ni kichwa ngumu na Muturi na Linturi na Kuria. How come ile watu yote tulimsaidia alitufukuza? You must ask yourself that question. It's because ourselves we are honest leaders. Na saa ile tuliona ameanza kuharibu Kenya na sana sana ameanza kuumiza jamii yetu, kufuta watu wetu kazi. You know? Like we had talked with him and Kindiki. Tukakubaliana Kano King'ang'i. Kano King'ang'i, yule alikuwa former MP ya Mbeere South, akuwe director of immigration because of his security background. Si alikuwa ADC wa Mwai Kibaki, si ndio? Na tukakubaliana. Akanisungusha na Kindiki, hata Kindiki alinisungusha. Alikuwa amekubali. It took long. Along the way akabadilisha nia, akaweka Mkalenjin. That's the kind of person William Ruto is. Akaweka mtu yake hapo. So I started getting pissed off because ananidanganya na mimi nimechaguliwa as his deputy. Nimeunganisha kura 4 million nimemuletea. And then he is cheating me like a child. I could not take it. When he abducted the mtoto ya Muturi, I could not take it. When alitaka kufunga Linturi na yeye ndiye alinunua fertilizer na watoto wake, anataka kuwekelea Linturi ndio amfunge na mfute. I could not accept it. I had to start with the people, my people, wale ambaye walimsaidia akakuwa rais. And I am telling Kenyans why we disagree. Are you telling me what Kindiki was telling me when tulitoka mkutano ya kusema hii watoto wameleta shida wapigwe risasi? Mimi nikapinga kwa mkutano. Nikasema I don't agree. No, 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 no. These children are too much now. We must deal with them decisively. I said, Mr. President, I don't agree. I'm a parent myself. I'm a father.